Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Kuabudiwa. Oh, haleluya. Kuabudiwa. Shuka twakuomba.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili
Kuabudiwa. Wewe mwanzo tena mwisho. Kuabudiwa. Wastahili kuabudiwa.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, haleluya.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana, wewe Mungu wa miungu, wastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yawe, unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, haleluya. Kuabudiwa. Alfa na Omega, wastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Baba, wastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, haleluya. We msaada, kimbilio la maisha, wastahili.
wastahili kuabudiwa, unastahili Yawe,
Oh, haleluya. Wastahili. Wewe mtetezi mwema.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, fungua tu moyo wako mbele za Bwana. Kuabudiwa, msaada wa karibu, wastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Oh, haleluya. Wewe ndiwe Mungu Baba, twanyenyekea kwako, tutakase.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, haleluya. Wastahili wewe Alfa na Omega, wastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Kuabudiwa. Baba, tunakungojea, mwaka umeanza. Oh, haleluya. Wastahili, mwaka ukianza.
wastahili kuabudiwa, unastahili ewe,
Kuabudiwa. Oh, haleluya. Wastahili, mwaka umeanza.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe,
Oh, haleluya. Wastahili. Baba, shuka twakuomba.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Kuabudiwa. Oh, haleluya. Kuabudiwa, kimbilio la maisha. Oh, kuabudiwa, kuabudiwa. Fungua kinywa chako tu, kila mmoja mwabudu Bwana Yesu jioni ya leo. Mwambie Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Hakuna jina lingine lenye uwezo kama lako, hakuna msaada mwingine wa karibu isipokuwa ni jina lako. Nimefika kwako my Father, nimekuja kwako jioni ya leo, nimekuja kutafuta ule msaada utokao kwako. Naomba unitakase, naomba uniondolee mashtaka, naomba useme na moyo wangu, useme na moyo wangu jioni ya leo. Unajua siwezi bila msaada wako. Unajua siwezi bila neema yako. Wewe ndiwe Mungu unastahili kuinuliwa katikati ya milima na mabonde, katikati ya milima na mabonde, wewe ni Mungu. Ni nani aliye kama wewe my Father? Nani aliye kama wewe? Wewe ni msaada wa karibu. Wakati wa taabu nimekuona, wakati nilipokuwa chini nimekuona. Nimekuja jioni ya leo kuleta ibada ya sifa kwako. Nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuita, maana wewe ni Mungu. Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, nami nimefika nyumbani kwako. Mwanadamu aliyechelewa, nimefika kwako. Oh, kama Daudi, naanguka miguuni pako jioni ya leo. Naanguka miguuni pako asubuhi ya leo. Oh Bwana, adhuhuri ya leo ukanitetee, ukanitetee, ukanipiganie, maana vita imechacha, vita imechacha kila kona, maadui wameongezeka kila kuchao. Ni wewe uliye msaada wangu, ni wewe uliye kimbilio langu, ni wewe uliye ni wewe uliye mtetezi.
Worship the name of the Lord. Mwambie Bwana Yesu akutembelee tu. Mwambie Bwana utembelee moyo wangu. Utembelee moyo wangu. Ijapokuwa maisha yangu inakuabudu Bwana jioni ya leo, ijapokuwa moyo wangu umeingia katika nyumba hii ukiwa umefinyiliwa, ninaomba kupata msaada, naomba kupata msaada kwako, ninaomba kupata msaada kwako. Useme na moyo wangu kama vile mtu anavyosema na mwanae. Bwana ukaseme nami, Bwana ukaseme nami, ukanifundishe na njia, ukanifundishe ile njia ikupendezayo, na wewe ukaniongoze, na wewe ukaniongoze, na wewe ukanitetee, ukanitetee, ukanitetee Bwana Yesu. Wewe ndiwe msaada, wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe tegemeo. Maisha yangu naiweka kwako, maisha yangu naweka mikononi mwako, mikononi mwako naweka maisha yangu. Bwana unijalie, unijalie neema, unijalie neema. Huko niendako nikaone mkono wako, huko niendako nikauone mkono wako. Mwaka umeanza my Father, mwaka umeanza. Oh, ni wewe ninakushikilia, ni wewe ninakushikilia, ni wewe ninakushikilia. Bwana uniepushe na jangwa, uniepushe na jangwa, uniondolee mikosi, uniondolee mitego, uniondolee vikwazo, uniondolee vizuizi, nikauone utukufu wako. Mwaka huu nikakuone, mwaka huu nikakuone, mwaka huu nikauone utukufu wako. Ijapokuita my Father, Bwana usikose, Bwana usikose kuonekana. Ni hata lini, ni hata lini my Father, watu wako watachekelewa, watu wako wataonewa, kanisa lako litaonewa. Ulienda wapi? Ulienda wapi Mungu wa Daudi? Ulienda wapi Mungu wa Isaka? Ulienda wapi Mungu wa Yakobo? Bwana shuka jioni ya leo, shuka jioni ya leo ujionyeshe. Oh. Somebody make appeal. Make appeal to the Lord. Wewe jiongee tu. Wale walikulaani waliongea. Wale walikufunga waliongea. Na wewe leo jiongee. Na wewe leo jinene mema. Na wewe leo jitabirie mema. Oh, oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe. Oh,
Mungu kama wewe sijaona, Mungu kama wewe
oh, oh, sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
sijaona, Mungu kama wewe sijaona, Mungu kama wewe
Oh, Baba, oh, sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, kama wewe.
sijaona, Mungu kama wewe sijaona, Mungu kama wewe,
Oh, oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
kama wewe Bwana,
Yesu, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana.
Oh, kama wewe Baba, kama wewe Baba, Yawe kama wewe Baba, oh, kama wewe Baba. Inamisha uso wako tu mbele za Bwana Mungu wetu na Baba yetu. Mara tena tumesongea mbele zako. Ulisema tukutafute nawe Bwana utaonekana. Mchana wa leo tumeingia katika nyumba hii Bwana kwa ajili ya kutafuta ule uso wako. Ombi la mioyo yetu ni kwamba Bwana usitupite. Utakapokuwa ukitembelea watumishi wako, utakapokuwa Bwana ukisema na wateule wako, usisahau mioyo yetu inakungoja. Usisahau maisha yetu yanakungoja. Usisahau nyumba hii inakungoja. Usisahau hawa wazee na wamama wanakungoja. Usisahau mtumishi wako Bwana anakungoja. Asante kwa ajili ya kazi njema uliyoanzisha. Bwana Yesu katangulie nawe ukaikamilishe. Huko tuendako tuone mkono wako, wenye nguvu na uweza. Tunapoingia katika sifa, Bwana kubali kushuka katika sifa. Tukuone ukitenda, tukuone ukiponya, tukuone ukitakaza, tukuone ukikomboa. Na utukufu na sifa tutaleta nyumbani kwako. Na ni kwa jina la Yesu tunapata kuomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Hebu patie mtu aliye karibu na wewe high five. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Wewe salimia mtu na tabasamu. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Halo. Nataka tumsifu Mungu kwa muda mchache tu, tumsifu Mungu kabla nabii hajaingia katika nyumba. Tuandae njia. Utengeneze tu njia yako tunapomsifu Mungu. Amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga. Ai, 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 ai. Weka vigelegele, vigelegele. Haya. Ele Baba, nimeona mkono wako.
E Baba, nimeona mkono wako.
Oh. Ele Baba, nimeona mkono wako.
E Baba, nimeona mkono wako.
Oh. Ele Baba, nimeona mkono wako.
E Baba, nimeona mkono wako.
Aya. Ele Baba, nimeona mkono wako.
E Baba, nimeona mkono wako.
Oh, kanisa laendelea kwa mkono wako.
E Baba, nimeona mkono wako.
Wamama wameokoka kwa mkono wako.
E Baba, nimeona mkono wako.
Injili tunahubiri kwa mkono wako Baba.
E Baba, nimeona mkono wako.
Weka makofi mazuri. Ah. Twende. Ah, wewe fanya kitu bwana. Kila mtu chezea Yesu wewe. Inaitwa muziki ya Yesu eh. Haya. Ndakwĩrire ũtige kũmaka, Mwathani nĩaroka gũkũrathima.
Nakwĩrire
Ũtige kũmaka.
Mwathani nĩagoka
Aroka gũkũrathima.
Ndakwĩrire ũtige kũmaka, Mwathani nĩaroka gũkũrathima.
Ndakwĩrire ũtige kũmaka, Mwathani naroka gũkũrathima.
Ũtige kũmaka. Ndakwĩrire ũtige kũmaka, Mwathani nĩaroka gũkũrathima.
Utige kũmaka, Mwathani naroka gũkũrathima.
Ũtige kũmaka. Tageithia mũndũ no mworote, mwĩre Ngai witũ arokwĩka wega.
Kwĩrire utige kũmaka, Mwathani naroka gũkũrathima.
Ũtige kũmaka. Taceracera na kamwĩtĩo, andũ mamenye Ngai nĩarakũrathima.
Lile utige kũmaka, Mwathani naroka gũkũrathima.
Ũtige kũmaka. Ndakwĩrire ũtige kĩmako, Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Kũmaka.
Mwathani naroka gũkũrathima.
Weka vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ai, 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 ai. Piga makofi hapa juu.
wewe. Piga, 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 piga. Haya, ruka kidogo wewe. Twende. Wewe punguza uzee bwana. Yeah. Wewe siongeze mbio kidogo. Tunafanya mazoezi vile tunafanya kule mbinguni. Angalia jirani yako kama achezee Yesu, mwambie toa uchawi hapa wewe. Peperusha mikono namna hii. Peperusha mikono kwa Yesu wewe. Ay, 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 ay. Inua, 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 inua. Vigelegele, vigelegele. Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
E Baba, nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
E Baba, nikupe nini na yote ni mali yako.
Mwokozi niseme nini na yote ni mali yako.
E Baba, nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
E Baba, nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
Oh Baba, oh
E Baba, nikupe nini na yote ni mali yako.
Watoto umenipa, Baba ni mali yako.
E Baba, nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
Na pesa umenipa, Baba ni mali yako.
Yes. Oh Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
E Baba, nikupe nini na yote ni mali yako.
Yeah. Yes. Unaweza ukaketi chini. Bwana uzima awabariki. Basi sasa nimeingia live. Jana sikuwa kwa sababu ya mambo mawili matatu, lakini leo nimeingia. Wale wanaonitazama, niko nchi inaitwa Kenya, mji mkuu wa Nairobi, na kukaribisha kwa kipindi hiki ambacho kitakuwa tofauti na kipindi cha jana. Jana nakuaga ofisi ya nabii ili kuonana na watu one on one. Leo nimekuja na kipindi cha ukombozi. Leo inakuwaga deliverance. Wale wanataka kuniona one on one, Tuesday nakuaga kuanzia saa 2 ni jana, leo ni Wednesday saa 8, na hichi ndicho kipindi kile kizuri cha deliverance. Nabii ni kuahidi, lakini kukombolewa ni kupata kile ambacho Bwana ameahidi. Ujumbe wangu wa siku ya leo, ukombozi ni kupata haki yako. Only just that. Sio kuanguka wala kugaragara. Unaweza garagara na usipate haki yako. Unaweza hata anguka, hata mapepo inaweza ongea na ukawa hivyo tu kwa sababu hujapata ukombozi. Ya muhimu ya kwanza, deliverance ni nini? Ukombozi ni nini? Ukombozi ni nini? Watu wameshikwa ama wamekamatwa na maroho kwa njia tofauti. Kuna mtu mgonjwa, kuna mtu ni maskini na sio mgonjwa, kuna mtu ambaye ako na masaibu. Ni tofauti. Ugonjwa, umaskini. Watu wengi hawajajua deliverance ni nini, na ndiposa unaona Wakipata tu kitu kidogo wanaenda na bado hawajakombolewa. Basi ukisoma pale, nataka tuangalie ni nini hii imewekwa kwako na unaweza fanyaje ili uweze kuondoka kwa hiyo kogwa. Ukisoma Jeremiah 33 anaambiwa na Mungu, Jeremiah, hapo umefungwa, niite, nitakuonyesha mambo mengi na mazito na nitakufunulia siri. Alipoingia kwa maombi akafunuliwa vile Jerusalem kutaenda na vile mfalme atakavyokuwa. Alipoanza kuchunguza, kwa maana Mungu anamwambia omba. Watu wengi hawaombi. Utawezaje kukombolewa na huombi? Utawezaje kukombolewa na we haujaandika barua, haujaandikia Mungu, kuhani wako haujamwandikia? Maandiko yanasema Jericho ni Joshua 6 mstari wa kwanza. Utasikia hapo, unaweza soma tu na train watu, unaweza soma tu, patie microphone asome tu. Joshua, kitabu cha Joshua 6 mstari wa kwanza. Joshua 6. Wewe unanitazama, nataka tuandamane angalau upate ka kitu idea. Utafanya nini utoke kwa hiyo magonjwa? Utafanyaje utoke kwa hiyo? Nini kimekufuga? Tutakishughulikia namna gani? Utafanyaje? Hebu soma Joshua 6 mstari wa kwanza.
Basi malango ya Yeriko yalifungwa kwa uthabiti kwa ajili ya Waisraeli. Hakuna mtu yeyote aliyetoka au akaingia.
Alafu sikiza, ilifungwa kwa sababu ya Waisraeli, imefungwa tu kwa sababu yake. Waisraeli wasitoke wala kuingia. Kifugo kilikuwa kifugo. Na ukiangalia hapo Joshua alipoambia makuhani, aliwaambia makuhani, chukueni, fanyeni hivi ili Jericho ifunguliwe. Mtaenda msuguke, mtaenda msuguke. Huyu ni Joshua ili akomboe Waisraeli kutokana na mitego waliotegewa. Imefungwa kwa sababu yao, wasitoke wala kuingia. Walifugiwa. Kuna watu wamefugiwa biashara zao. Hata kuna watu wataruhusiwa kwenda Amerika. Hata kuna mtu ataruhusiwa kuja Kenya. Kuna mtu ataruhusiwa kusoma. Kuna mtu ataruhusiwa kupata shahada ya degree, lakini hiyo shahada haitamsaidia. Kuna mtu ataruhusiwa awe mrembo, lakini hatakubaliwa kuolewa. Ilifungwa kwa sababu kwa nia moja tu, ni Waisraeli wasiingie wala watoke. Wasiingie wala watoke. Nisikize tu, tunaweza soma Bible yote na isikusaidie. Kuna mtu biashara hata ataruhusiwa afungue, lakini kufanikiwa hatafanikiwa. Kuna watu wameapa, walifuga kwa ustadi, walifuga kwa udhabiti, mpaka wakati walipata Joshua. Joshua akaja akaambia makuhani pale 13 inasema makuhani 7 wakachukua zile baragumu 7 za wakatangulia mbele ya sanduku la Bwana, wakipiga hizo baragumu, watu wenye silaha watangulie mbele yao, walinzi walikuwa nyuma wakifuata sanduku la Bwana, huku makuhani wakiendelea kuzipiga hizo baragumu, wakatangulia makuhani. Joshua hakutaka watu watangulie sanduku la agano, watagulie nguvu za Bwana. Bwana akatagulia. Ule ni malaika, sanduku la Bwana, covenant box ikatagulia. Na hapo ndipo maandiko yanasema Jericho milango yake ikafunguka. Ukisoma Joshua 3:15, Jordan ikafurika. Ilikuwa na mazoea, ilikuwa na mazoea, ilikuwa na mazoea. Lakini Joshua akasema makuhani, Hao watu wanabeba nguvu za Mungu, waingie kwa maji wakanyage. Jordan ilipokanyagwa na miguu ya makuhani, maandiko inasema maji ikawapajia. Kuna mtu labda umesoma ni sawa, lakini kuna maroho itazuia ufike level ile unataka kufika. Wanajiandaga wakati wanaona kuna manyunyu, kuna fununu utabarikiwa, kuna fununu ya ndoa, kuna fununu ya kujenga, kuna kufununu ya huyu mtu tutamuua kabla afike pale. Lazima uwe na mtu special. Lazima uwe na mtu ambaye aliye na nguvu za Mungu akutagulie. La sivyo utakaa mtu wa kutumikishwa, utakaa mtu. Jana nikaambia pastor moja, unaweza tafuta Mungu hata kwa maombi na uende mlimani ni sawa, wenda. Hata fuga siku ya 40 wewe fuga. Hata ongeza zingine 80 wewe fuga. Lakini kama hautakuwa unaongozwa na sauti ya mbinguni. Ibrahimu akamuuliza Mungu, nawezaje kujua kama nitabarikiwa? Anauliza mbingu. Sikiza hapa, si unaona saa ile umekuja. Hata wale kanisani saa ile umekuja, wewe unakuja tu unapaguza mikono ukikimbia, haujajiandaa. Ulisikia nikikomboa mtu hapa Sunday. Walisema we, si ni jeshi. Sisi ni jeshi. Nikamwambia kwao ng'ombe zinakufa. Anajaribu kujenga hawezi jenga. Wakati deliverance ilishuka walisema wao ni jeshi. Sisi tumetumwa kumhangaisha, hataendelea, hatafanikiwa. Ukiangalia maandiko yanasema Balaam alipokutana na Baraki, macho yake ilifungwa. Buda ndiye anaona malaika. Balamu haoni malaika. Kwa sababu Paulo anawauliza Wagalatia, nani huyu aliwaroga? Mlianza na roho na sasa nawakuta muko kwa mwili. Kuna sababu yako ya kutokufanikiwa, usilaumu mtu. Niliambia mtu jana, usiniambie mambo ya president ati ndiye anazuia nibarikiwe. Hapana. Nimepita ma president watano. Watano. Niko na experience. Mtu anawezaje barikiwa na anawezaje kosa kubarikiwa? Ni wewe. Ruthu 2:2. Ruthu akachukua hatua, akamwambia Naomi, mimi nakwenda nitafute bahati yangu kwa pale nitapata kibali. Akaangukiwa na bahati, akaingia kwa shamba ya mtu anaitwa Boazi. Deliverance utaipataje? Ni wewe utachunguza hali yako. Wewe ndio utachunguza kwenu. Ni roho gani hii? Ni nini hii? Jericho ilifungwa kwa ustadi, Waisraeli wasiingie wala wasitoke. Asipokuwa ni Joshua alipoamka akapata idea, akajua hapa vita hii sio mimi sasa na sio hawa, ni Mungu atupiganie. Akasema eteni mfanye 1 2 3. Jericho ikapata kufunguka milango, ukuta wa Jericho ukavujavujwa. Salimia mtu mwambie fanya kitu na uache mchezo. Naona hata watu wanaingia kanisani ni tusimu tu, tusimu. Tusimu. Na hakuna kazi utaitiwa. Wanakuhangaisha tu, hakuna kazi utaitiwa. Wanakuhangaisha tu, message yako usipate. Message yako ukiwezekana ukiingia kwa ibada yako, funga hiyo simu. Sasa hata mtu anipigia niitie shamba, hawezi akanipata. Hujawahi ona nikichukua simu kwa ibada na ni mimi na waongoza. Hujawahi ona nikienda kukojoa. Hujawahi ona nikitoka niende nikakojoe mimi. Mimi ni mtu. Lakini naweka ibada yangu kwanza nisikize Mungu. Nisikize Mungu anasemaje. Kwetu mimi nilikuwa maskini sana, maskini sana, fukara.
Wa kudharauliwa. Nikajiuliza maswali, nitafanyaje niweze kupata Mungu? Nikapatia Mungu, nikajipatia time ya Mungu ikawa nyingi kuliko time yangu. Ukiangalia leo nakujaga kanisa hapa Tuesday, nakuja Wednesday, na Thursday niko mlimani, Friday niko hapo, Saturday najiandaa, Sunday niko hapa. Ni upgrade my spirit ili niweze kupigana vita za kwetu. Gideon akaambiwa na Mungu, ukitaka kushinda wa Midiani, Judges 6 verse 25, enda uvunje madhabahu ya baba yako, enda uvunje madhabahu ya baba yako. Kuna familia pale Kitui imefamiwa na maafa. Jana Roho wa Mungu akaniambia, watakufaje ukiwa wazike watu wanne ukinyamaza? Nikapigia pastor usiku wa leo wa Kayole, hata sijui kama ameingia. Nikamwambia pastor, tutakuwaje tukipatana kwa mazishi kwa hii familia na tuko na anointing? Nikamwambia ukisikia habari ya hiyo familia tena ya ubaya, mimi siendi, lakini waite tukae chini na wao na wewe ndio wanajua, mimi wanijui. Tukae chini, anointing, watu wakiwa na upako, anointing ikiweko, kansa haitaruhusiwa iwe watu. Anointing ikiweko na watu wajue ni nini hii. Mama aliyekuwa na madeni alienda kwa Elisha, I think akaenda kwa Elisha akamwambia, hapana, mume wangu alikufa na niko na madeni. Alikufa na niko na madeni. Kwa nini watoto wangu wachotwe ukiweko mtumishi wa Bwana? Ni pale Wafalme wa Pili 4 inasema alitoka. Hebu soma kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza. Ukiipata inasema ni sawa tu, ni training ya deliverance. Inasema mke wa mtu mmoja akatoka katika mwana, mke wa mtu mmoja kutoka katika wana wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana, lakini sasa yule anayedai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. Akaenda na shida yake kuelezea Elisha. Alijua hii shida haitaishia kotini, ni anointing. Elisha akamuuliza, uko na nini? Akasema niko na tumafuta. Huyu jamaa unamjua, sio muasi, sio muasi, sio muasi. Mama akaangalia shida yake, yeye mwenyewe akachukua hatua. Deliverance kuipata ni wewe mwenyewe utasababisha uipate, sio mimi. Mimi naweza penda kukuinua, lakini wewe ukose kuinuka kwa sababu roho yako haijatambua anointing. Lakini ikitambua haijalishi. Unasikia anasimamisha mtu ananiambia hata niko na gari mpya iko hapo nje, na anapiga madasi. Mwingine anamwambia anapiga gita, niko na yangu. Mwingine ni mama wa kanisa. Kwa sababu anointing haibagui, ni wewe utakue. Yule mama akatoka akaenda yeye mwenyewe. Anointing ile iko hapa, wewe unayenitazama, wewe ndiye utasababisha anointing ikubariki. Sanduku likaua Uza, likabariki Obedi Edomu. Wana wa Eli wakafa, Samueli akawa nabii. Kwa nini? Hawakutambua anointing, waliitumia vibaya. Gehazi akaenda akakufa, akafa. Mama anafufuliwa mtoto, mama anabarikiwa. Kwa sababu utofauti ama kupata deliverance ni wewe uchimbe kisima. Kisipochimbwa hauwezi pata maji. Hagai, ukisoma Mwanzo 21 verse 19, akafunguliwa macho akiwa jangwani, akaona kisima. Kuna watu macho yao unafikiri inaona na hawaoni.
Alipofunguliwa na Mungu macho, aliona kisima. Sasa kile ambacho tutajitahidi ni kuomba Mungu, kulilia Mungu, kutafuta Mungu. Tutamtafutaje? Utatafutaje Mungu? Mimi nilitafutaje? Si uniulize. Na nilikuwa nachunga ng'ombe. Nilikuwa nimeajiriwa kuchunga ng'ombe. Nililima mashamba kwa watu. Nilijenga nyumba nikiwa mtu wa mkono. Nikajenga, nikatumikishwa tu. Lakini nilipotazama nyuma kwetu nikaangalia, nikaona oh, baba akakufa kwa level ya baiskeli, kwa nyumba ya matope. Hakusoma. Alikuwa amekaa Kiambu, akaenda Tanzania, akatoka tena Tanzania, Rift Valley. Na hana kitu yake ataonanisha Nairobi, Tanzania, Kiambu. Nikachunguza nikaona hapa kuna roho. Hapa kuna roho. Ndugu zangu wakachukuliwa waende wakasomeshwe Nyahururu. Mimi hakuna mtu alinichukua. Yule alinichukua aliniweka bugani, jangwani, nikachunge ng'ombe. Nikaanza kufanya mahesabu. Nikajiita mkutano, niwezaje kubarikiwa? Nikaanza kutafuta Mungu. Salimia mtu mwambie tafuta Mungu, acha mchezo. Wacha mchezo. Huyo Mungu mnatafuta na kasimu hawezi patikana. Kuna masaa unaitanaga bigu inakosa kujibu. Kuna masaa utaitana. From the year 2000 nimekuja kuona Mungu 20, nimekuja kuona Mungu miaka kama 15. Nikaanza kuona 1 2 3. Nilikuwa naenda mlimani na bado nimechakaa. Nikaanza kudeal na hiyo madhabahu. Nikatafuta mtu ni adapt roho. Hata sasa namtafuta. Namtafuta. Natafuta mtu aliye na upako zaidi yangu. Angalau ni adapt hiyo spirit. Nikaanza kutafuta. Si kwenda kwa baba yangu, alikuwa mhubiri kule Kitale. Bwana akaniambia tafuta mwingine aliye na roho iko juu. Nikaenda kwa James Maina Ng'ang'a. Nikaanza kulimia madhabahu. Mungu akaniambia mambo ni mawili. Umpatie kikombe ya maji na umuombee. Hapo ndipo nilianza kuona kama kuna mwangaza. Unaweza kuwa bado uko hapo tu, hata unaweza soma. Nimekwambia utaruhusiwa usome tu. Hizi vitu unaona hapa ni kuonyesha hata zile urudie zile vitu tumenunua za kanisa. Nimenunua vitu almost it's inaelekea kama 4 million. 4 million. Haiko kwetu hiyo. Na bado kuna makamera naitisha. Bado kuna makompyuta nataka kujengea sehemu ya vijana kufanyia kazi ya online. Niko na hiyo idea na sikusoma. Sikusoma. Kwa maana baba yangu alipita Nairobi, Tanzania hakupata kitu. Nami nikasema hii roho lazima nitadiru nayo. Sema amen. Ukisoma Mwanzo 21:19 andika mahali alipokuwa pale jangwani, mtoto akalilia Mungu, akalia kwa sababu ya kiu. Naye Bwana akasikia kilio cha mtoto, akafumbua Hagai macho, akaona kisima. Asipokuwa ni Mungu, Hagai angekufia jangwani. Kuna watu wako jangwani. Naomba tu uombe Mungu, umwambie my father, naomba unionyeshe ni wapi nitakapokwenda nipate baba aliye na nguvu aniitanie niweze macho yangu ione baraka zangu. Ukisoma kitabu cha Mungu akiamua kukutetea atatumia mpaka maadui zako. Atatumia mpaka maadui zako. Alitumia Balamu, na Balamu alikuwa alani wa Israeli. Hiyo hiyo mdomo ilikuwa imelipwa. Hiyo hiyo mdomo. Hiyo hiyo mdomo ilikuwa imelipwa kulaani. Ukisoma 23 Numbers 23:16, Inasema Bwana akakutana na Balaamu, akaweka ujumbe katika kinywa chake, akasema, rudi kwa Balaki umpe ujumbe huu. Wale Bwana amekusudia kubariki hawawezi wakalaaniwa. Akatumia kinywa cha adui ya Israeli. Balaki alikuwa amepanga vile atalipa Balaamu ili alawalanie Waisraeli ili wapate kuto kuzaana, kwa sababu aliona vile wanazaana watamzidi nguvu. Akasema walaani, walaani. Hiyo hiyo kinywa ambacho kilikuwa kimelipwa kilaani, alikuja na ujumbe akasema, yule Mungu amekubali kubariki hawezi akalaaniwa. Bwana anaweza tumia maadui zako wakuinue. Kuna watu wanaweza eneza uvumi wako. Kuna watu wanaweza eneza uvumi mbaya wako, uvumi mbaya wako. Kuna Mungu anaweza kuwatumia hao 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 aweke ujumbe, pelekea huyu mtu chakula. Alitumia kunguru apelekee Elija nyama, apelekee Elija mnyama mlafi. Alitumia Rahabu ahifadhi vijana wa Joshua na ni maraya. Alitumia mimi, wale waliohusika kunileta Nairobi ni wale wale vijana wa yule baba aliniajiri kuchunga miaka 4. Wao wakatumiwa na Mungu wanilete Nairobi nifanye kazi ya kupasua ng'ombe, nifanye kazi ya kuigiza ng'ombe kutoka kwa boma kupeleka kwa kichinjio, ikikimbia nikibishe. Hao hao Mungu anaweza tumia jambo ambalo wewe haukuwa umekusudia. Deliverance ni utofauti wa hali, change. Sasa tutaona, si walisema ni jeshi na hata imebadilika, si imebadilika sura, imebadilika ama haijabadilika? Na ni siku chache Sunday walisema hao ni jeshi. Kuna jeshi la mbinguni ambalo halijui jeshi, halijui jeshi ya mapepo. Nitapata kanisa ndani yako Paulo, na hakuna misingi ya kuzimu itakalotigiza lilo kanisa. Lile jiwe walikataa likawa jiwe la pembeni. Salimia mtu mwambie tafuta deliverance yako, wacha mchezo. Ya. Kwenu wameapa. Waliapa juu ya mama yako hakuweza. Wakaapa juu ya shosho akaenda hivyo hivyo. Wakaapa juu ya wale ambao walisoma sana. Nikwambia kuna roho imekuja mwaka huu iwe wale watu maserebu. Nikakwambia kuna jiwe la moto imegaragara kutoka Amerika. Sijui kama umeona moto. Moto. Kakwambia linagaragara libode. Usicheke kwa sababu ya hiyo moto imewaka huku, wewe hujui hapa. Ni watu waamke waombe. Na nikasema on Thursday ni kila mtu aende ajitetee mlimani. Mimi sikutetei, ujitetee mwenyewe wewe. Waambie Mungu ya kwamba kwetu kuko na hii na hii. Kuna madhabahu huku inazuia ng'ombe zizae. Kuna madhabahu. Kuna madhabahu. Maandiko inasema Waisraeli walishikwa. Ukisoma walishikwa Waamuzi 6, wakawa mateka. Walikuwa wanalima, hawaruhusiwi kuvuna, inavunwa na wengine. Andika hapo uone Waamuzi 6, wende usome mpaka wakati mtu ambaye anaitwa Gideoni aliinuliwa, na Gideoni akaanza kwao kubomoa madhabahu kwao. Unaweza kuwa mrembo na usiolewe. Unaweza kuwa umesoma na usipate kazi. Unaweza kuwa na madigrii, madiploma na usipate kazi. It's a spiritual matter. It's a spiritual matter. Ni mtu wa ndani. Na ndiposa nataka mtu wako wa ndani awe na nguvu. Nataka tuombe, tutafute Mungu, Tujenge madhabahu. Mtu wako wa ndani awe na nguvu. Akiwa na nguvu mtu wa ndani atasafiri mpaka kwa mali zako kule ziko, my brother. Atasafiri. Utaanza kuota na vitu. Juzi nikaota na pesa nikiwa nimeweka kwa masanduku kama ile tunabebaga rack. Nikasema ya kwamba magari hapa itajaa, mkose parking. Wewe ukaniangalia tu. Saa hii nimeenda kwa bank hapa kuangalia statement. Nikasema nataka manager aniambie kwa nini haiongezeki. Sisalimie mtu mwambie amka. Si uangalie pastor, unaangalia pastor, mimi nikuombee wewe ulale, mimi nikonde wewe unone. Wewe utafuti Mungu, unataka utafutiwe. Wewe utafuti Mungu, unataka apostle akuje asubuhi, aende mlimani, aende wapi, aende atoe sadaka, aende afanye nini? We, haya. Kuna siku utajaribu kuingia kwa ofisi yangu ukute milango imefungwa. Imefungwa, utaingia na kadi. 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 Utaingia na kadi. Kama huna kadi utaingia. Nitapea watu kadi za parking. Kama huna gari hutapata. Utapata ya nini? Salimia mtu mwambie lazima utafute Mungu. Wacha mchezo. Hii tumaombi ya simu, pastor niombee, nipe appointment tuonane one on one, tu nikufanye nini? Hata upepo na mgogo. Kuna watu hata watanyoroka waanguke kwa sababu ni madhabahu ya kwao. Sanduku linaua Uza, linaenda kubariki Obedi-Edomu. Linaua watoto wa Eli, linabariki Samueli. Hana. Salimia mtu mwambie mwaka huu si wa kupembelezwa, na mimi sikupembelezi. Wewe kuja ile masaa unataka. Hata kanisa wewe kuja saa 8, wewe kuja tu. Na unatoka nyumba ya kukoboa, hata umekuja na matatu. Mimi nilianza kutafuta Mungu, nilikuwa naamkaga saa 9 usiku. Nabebwa na gari za marikiti. Naenda nawekwa hapo, natembea miguu mpaka Neno Eroshirashi miguu. Nafika huko saa 11. Niko hapo nikipagusa viti na kitambaa. Hakuna mtu alikuwa analijua. Napagusa tu na kitambaa. Mpaka wakati walijua huyu mtu ako na kitu, wakaninyang'anya kitambaa. Wakaniambia hapana, wewe ni pastor. Naanza kusogezwa mbele, natoroka narudi kule nyuma. Wananiambia hapana, hutakaa hapa. Naenda Uhuru Park nakaa huko juu. Kamera ikimulika naona mzee anakuja ananiambia, kuja pale, wewe si wa kukaa huko. Kuchochea moto wako wa roho. Hapo ndipo mtu atapata deliverance. Salimia mtu muulize, unatafuta Mungu ama ni kucheza? Uliza mtu, umekuja na sadaka, umekuja na nini? Umekujia Mungu na nini? Amekwambia nini? Ati watu wanavuja madhabahu na mea. Na kutumia 200 univujie hiyo madhabahu. Wewe usinitumie. Tumia mama wa maombi. Sasa hii mimi nalima vitu zinaitwa pumpkin. Pumpkin. What is pumpkin? Marege. Jana trakta imeshida ikilima. Jana trakta imeshida kwangu ikilima. Nimesema nitafutiwe eka 4 maera. Kule Davivi huko. Corona ikija kuingia nilikuwa nalimaga eka mingi sana. Corona ikaja ikapiga. Tukarudi chini juu ya fertilizer. Sasa nalima na bolea, silimi na fertilizer. Nimefuga mpaka sungura. Rabbit. Natumia makojo ya sungura. Ni foria. Ziko kwangu utaona. Ziko kwangu. Una work hard. Pastor oba. Pastor fanya kazi na mikono yako. Pastor oba. Intercessor sio kuomba tu, wanaachagwa nyuma. Mimi nasimama na watu na maombi. Watu wanainuliwa, wewe unabaki tu. Ni ujaribu Mungu kwa njia zote. Maombi ukiona kama inakwama, toa. Ukiona kama kutoa kunaleta shida, fanya kitu kwa nyumba ya Mungu, fanya kitu kwa kuhani wako. Ujaribu kuzoa roho, ujaribu kuchukua kwa adapt. Utoe mbegu kwake. Utoe mbegu kwake, utumie akili. Utumie akili. Kuna watu watapewa level ya 1000.
Ni saa hiyo. Kuna mtu atarudi apewe level ya 2,000, ni saa hiyo. Kuna mtu atapewa level ya 10,000. Utaenda kulingana na wewe. Hii sasa siwezi patia baba yangu wa kiroho hii na mkono yangu, siwezi. Siwezi. Hata 10 na ni shida, niwekelee kwa madhabahu. Kile naweza shikanisha, labda niuze kang'ombe. Nishikanishe tu niuze kang'ombe. Mwaka uliopita niliuza ng'ombe 2. Nikaenda mpaka kwa ofisi yake. Hata mwaka huu naanza kupiganisha akili. Unaona nimechimba choo. Hiyo itajengwa cha lazima. Hata labda sitatoa hata peni moja mimi. Mtajenga. Nitatumia mbinu. We mwenyewe Mungu akuongeleshe. Ulete lori za cement hapo. Ni lazima tujiulize tutafanyaje. Wale watu ambao mnanunua gari, wacha kutolea gari 1,000 ati ni mbegu gari. Ukitaka kwenda kama Jeff nilimwambia gari 7 na uandike mahali in record 7. Si mimi ndiye nilisema hiyo moja. Si mimi nilisema license. Si niambia ati kwenu kuna waganga original. Waganga original gani? Ni waganga fake. Ni wewe mwenyewe uamke. Wewe mwenyewe uamke. Sijui nikwambie hii Jeff. Kuna madhabahu Mombasa yako. Mombasa kuna madhabahu utahubiri huko Mombasa. Kile ambacho kiliibiwa kwenu Mombasa, naona ukikirudia Mombasa utaona baka mjengo. I think huwezi nielewa saa hii, kwa maana wewe unaangalia mfuko wako unafikiri huwezi nielewa. Lakini utakuja kunielewa baadaye. Lakini ukinielewa utasema si alisema license, si alisema kuhubiri. Takuwa nikija huku, si utaona. Si utaona tu. Eh? Siongee na yeye. Acha hiyo mchezo. Watu wasikae hivyo. Na usikule sadaka kabla hujatiwa mafuta. Hata upewe na mtu sadaka, usikule kabla hujatiwa mafuta, usikule. Maana mapasta wengi wanapelekwa na hiyo. Mimi yangu ya kwanza nikiwa hunters, sikuwa nakula. Nilikuwa nakusanyaga napeleka. Nilikuwa nakusanya napeleka. Mpaka wakati bishop mmoja akaja akaniambia, nikamtabiria kwa butchery. Akaniambia, aliongea kwa Kisugu akasema, this man is seer, seer, sijui. Nikamfuata nikamuuliza, umesema seer nini? Akasema wewe ni nabii. Akaniambia, nikamwambia utaenda nchi 3 na kuna nchi 7 utaenda ng'ambo. Akaniambia nang'ang'ana kwenda nimeshindwa. Alipoenda pili akaja kwa butchery akaniambia, wewe ni nabii, tengeneza mkutano nije nikubariki. Akaja, anaitwa Bishop Wachira, ako pale Kahawa Shukari. Akaniambia mimi sitakupatia cover, wewe ni nabii, ni nabii, wewe ni nabii. Akaja pale kwa shamba, nikatiwa mafuta pale Hunters. Mahali nilipiga magoti, media nilipikia watu hao wote walikuja. Hakuna mchango ulichagwa, ni mimi nilipika. Nikatumia chakula over 30,000 wakati huo. Na nikampatia sadaka yake. Kutoka hapo nikatoka, kanisa ilianza hapo. Futi 16 kwa 18 tulipima na huyu. Huyu alikuwa mwembamba, ndiye alikuwa anataka kwa mabati kutoa kwa sababu ya joto. Huyu. Nikamwambia Mungu ameniambia ni wewe kanisa. Ananiuliza wewe na wewe tuna shida na wewe, watu wanakuita pastor, pale ni pastor kweli? Nikaenda nikamfungulia store aone vyombo. Akaniambia, he, wewe sio mchezo. Wakati nilifungua kanisa nilikuwa na viti 50 na zote zilijaa. Watu wakaanza kusomea nje. Kutoka hapo Mungu akaniambia tafuta kiwanja Mwiki. Nikaja hapa. Naenda natoa. Kutoka hapa najenga pale kwa taeka, na nimesema hiyo kwanza itaguzwa, hakuna parking. Mtafute pesa mnunue kiwanja ya parking na Sunday school.
Hiyo ni kanisa ndani kwa ndani, hakuna parking, labda gari yangu tu nyuma ya madhabahu. Hizo zingine mnunue kiwanja, tujenge, chini ni parking na juu ni Sunday school na hoteli. Salimia mtu mwambie maono. Na usisahau napitia Dubai nikienda America. Na usisahau tunafungua the best TV in Africa. Na usisahau tunajenga Nyamakima. Sisalimie mtu mwambie plan yako ni nini? Ama unaangalia kwenu mama akufanye nini? Atiba nionyeshe baba wa nini? Wa nini? Mimi hata ikiwezekana nihame kwetu. Nihame kwetu. Hata jina nihame. Kwa sababu naona kuna kitu pale kinakorogana. Unaambia mtu twende kuna baraka kule, anaona tu anti hakuolewa, shesho hakuolewa, anakufa moyo. Ya mwisho ni hii. Lazima uchukue hatua ili ubarikiwe. Huwezi barikiwa na huwezi kuobolewa kama hutachukua hatua. Wewe kuombewa unataka uombewe, utolewe sadaka, aga yako uombewe, utakaswe, ufanywe nini, kubatizwa sijui umebatizwa mara ngapi, mafuta sijui uko na ya Kakade, uko na mafuta ya Ezeke, uko na mafuta ya huyu, uko na kila mtu akija uko na mafuta yake. Sasa wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Lazima uwe na msimamo na madhabahu yako. Lazima uwe na madhabahu yako. Uliza wale kule wameenda. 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 Ni mainjinia, wameenda, waulize wamesukuka. Waulize mpaka wamelala kwa raidi. Waulize hao. Sinaona sasa anapetekeza nywele. Habari ya Marikiti. Sisimame tuone nywele. Alikuwa mgonjwa. Habari ya Marikiti, hebu angalia sasa, si amekuwa mtu. Si sasa uko sawa? Uko sawa? Marikiti uko sawa? Mtoto alipona. Sasa uko aje wewe? Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naumwa mwili yote, nikipimwa, hata nikipigwa CT scan ya ngiri 10 pale Germany opposite Kenyatta, hakuna ugonjwa.
Umeenda mpaka Kenyatta, umetumia pesa mingi sana.
Hakuna kabisa.
Nilikuombea lini?
Sijui mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Sasa unaweza ambiaje watu namna gani habari zangu?
Naweza kuambia wachome fea wakuje Mwiki hapa miujiza.
Wachome.
Wachome fea wakuje Mwiki. Hapa kuna Mungu. Ile madhabahu nimezunguka sana.
We umesukuka, umesukuka. Umeenda wapi na wapi?
Naenda Mombasa kwa Sekieni nikakaa miezi 6. Nilikuwa nafunga parango niende kule kwa Kang'ande Kampala, juu Kampala mimi ni mwenyeji.
Ate?
Hivyo.
Ulikuwa sasa uvuke uende kwa Kakade.
Kampala.
Hey, Kakade ni my brother.
Yes.
Si unaona tunafanana? Sasa pesa yako imepotea mingi
Mingi sana.
kwa magonjwa, na sasa wewe umepona.
Nimepona.
Umerudi kazi
Nimerudi kazi officially.
officially.
Yes.
Officially.
Yes.
Sasa nakuombea Mungu, naona roli ikitoa hiyo malenge Uganda.
Amen.
Na hiyo itakuwa
Nataka kwenda next week.
wapi?
Kampala. Nini Uganda nichukue malenge pale Jinja.
Unaenda kwani kwa aya. Shika hii, kunywa hii. Kunywa hii sasa, kunywa hiyo hiyo. Hiyo ni pesa. Salimia mtu mwambie wacha mchezo na nabii. Mimi sinaga mchezo. Sasa tutagawana na Kakade. Na hakuna mtu tunapiga, sawa? Ili kazi iwe rahisi, si ni sawa? Sasa mama, Mungu akubariki na akuinue. Mmecheka kwa nini? Kwa nini mmecheka? Oh, kwa sababu nimefichua siri. Ilikuwa siri, eh?
Nilikuwa natafuta Mungu pale, usaidizi wangu pale naweza ponea. Kumbe ninaacha Mwiki na hapo Mwiki ndio ninakuja kupona. Nimeshangaa.
Ulikuwa umetoka Mwiki. Ulikuwa unatoka Mwiki.
Nilikuwa nimetoka Mwiki nikakaa miezi 6 huko, kwenda Mlolongo ati nakuwa kanisa, kwenda wapi? Nilikuwa ninataka kwenda Dodoma.
Dodoma kwa nani?
Kwa pastor tu, alafu Arusha. Sasa mimi nilikuwa complicated.
Confusion.
Hivyo hivyo.
Lakini sasa umepona.
Nimepona.
God bless you.
Amen.
Yeah.
Simvuke twende nyumbani. We hapo nyumbani ama kule huko Amerika. Niko na watu wako kule walinipigia simu wakiwa sehemu inaitwa kuna watu wamenipigia simu wakiwa kule nchi ya Warabuni, Saudi Arabia. Wameniambia wamefurahi sana kwa sababu ya anointing ile Bwana amenipa. Kwa sababu kesi zao zote, wale ninaombea jioni, kesi zao kesho wanapatiwa exit. I don't know exit. Niko na wengine wamefika na Mungu ameniambia wataenda nchi za Euro. Sasa mimi ni nabii, ofisi yangu ni hiyo. Na hiyo huwezi niondoa. Lazima uchukue hatua. Ukisoma kitabu cha Numbers 27 verse 1, maandiko inasema wasichana wa Selfadi walienda kulilia Musa, kwa maana Waisraeli hawakuwa wanapata urithi wasichana. Ni Numbers Hesabu 27:1. Andika hapo, kwa maana wewe ndiye ubebaki Bible. Mi Bible iko hapa. Numbers 27 verse 1 inasema wana wa Selfadi wakaenda kwa Musa kutafuta haki. Kutafuta haki. Walipoenda naye Mungu akawa pamoja na wao. Wakaambia Musa, kile tunatafuta, tupo ilipona. Imepona. Na kutenganisha na hiyo kisirani ya mwanamke. Kisirani. Kisirani. Kuna kisirani ya mwanamke. Shida ni nini? Shida ni naona kisirani ya vita katikati yako na mwanamke. Nani huyu?
Ananiambia hata niende wapi siwezi mwacha
Nani huyo mwanamke? Nani?
huyo msichana.
Anasema nini?
Yaani hata niende wapi bado nitamrudia.
Hata uende wapi bado utamrudia. Kwa nini? Kwani cha lazima?
Sielewi anamaanishaje.
Haya. Salimia mtu mwambie kuna kisirani. Sitaendelea sana kwa sababu sitaki kurudisha back to the sender. Ni mtu mdogo, si ni msichana mdogo. Miaka ngapi? Kwao kuna roho ya uaguzi. Shosho alikuwa mganga. Shosho, unajua? Ah? Alikwambia aliachiwa na nani?
Na shushu yake.
Uganga. Aliachiwa.
Aliachiwa.
Anafanya hizo vitu za uganga, hata anaweza chukua kitu afuje.
Anafanyanga.
Anasema utafujika hivyo. Sasa kile utafanya ni covenant imefanywa. Wacha tu, wachia tu hapo. Muleka. Sasa we unayenitazama hapo nyumbani, mimi ni nabii na ni vitu mingi sana mimi namezeaga hata za taifa, kwa sababu sitaki kama saa hii Kenya ama dunia, the whole world, kuna roho ya kuja kuwa maserebu, wale watu fame, either ni wafalme, wale watu fame, waibaji, wahubiri, ni roho imeachiliwa, roho imeachiliwa. Na nikakwambia hata uone mtu, hata nyi washirika, usione kanisa ikianguka ucheke. Ikianguka ujue ni wewe unaanguka. Mtumishi wa Mungu akiangushwa ama mfalme akiondoka area, mnakuaga weak. Sasa nituombe Mungu hii, kwa maana mimi ni nabii. Kwa nini najua? Sister, kwa nini najua? Ni kwa sababu Mungu ananiambia saidia watu na hiki kipawa. Mimi sikuwa nataka hii kazi, sikuwa naitaka mimi.
Hata mke wangu nilikuwa namwambia nikuwekee kanisa wewe hubiri. Lakini sasa nimeona faida. Kwa sababu kama huyu kijana sasa hivi nimemtegulia mtego, hutakufa. Hata kuna wakati unasikia utoke uende. Uweke vitu zako bagi uende. Uweke vitu zako bagi uende. Mungu ameniambia usibaduke. Bwana atakupigania. Na hakuna mtu atakufa kwa sababu ya hiyo. Hata huyo ni kumgeuza, tutamgeuza. Hiyo roho ya uaguzi imuondokee. Aanze kunena baraka katika jina la Yesu. Sema amen. Ule kijakazi wa uaguzi alifuata akina mitume akasema, na hawa watu wametoka juu sana kwa Mungu. Wakati Paulo alimwangalia akasema, na hii roho imtoke, akawa mtu wa kawaida. Yesu akaenda pale Marko 5 akakomboa yule alikuwa anajikatakata, akarudi manyumbani. Haja yangu sio kuua, haja yangu ni kuokoa. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, hata adui yako usikubali akufe. Muombe Mungu abadilike. Sema amen. Kuna kitu Mungu anakuja kuachilia. Na Mungu akaniambia, nimekupatia roho, nimekupatia power ya kuongea. Nitaongea baraka kwako. Laana hiyo Baraki alisema juu yako na ilani katika jina la Yesu. Kama kuna mtu alisema utakufa, hata uende wapi amekushika na kufungua katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie umefunguliwa in the mighty name of Jesus. Lazima. Si unaona, naona roli ya malege. Sasa ni siri, sababu unanificha nini? Unanificha nini? Mimi ni vile sitakaki wana. Naweza kuambia mpaka kile umevaa. Ni wana, mimi sitakaki wana. Unajua watu wengi wakionyesha wanakuaga na ujinga. Ni mimi ni wana sitakaki. Zamani nilikuwa naweza mtu mpaka ile ya ndani amevaa. Na kwa sababu lakini ni faida ni nini? Nataka tuchague ile iko na faida. Huyu kijana akombolewe, huyu dada arudi nje, yule mama arudi kwa kazi yake, huyu ajenge. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Ile roho ilikuwa imeshika wewe, imekuachilia. Mama, kansa uliniambia imekuwa stage 4. Na sasa, hebu simama, unaitwa nani? Ulikuwa na kansa ya wapi?
Ya matiti.
Kuanzia lini?
Ilikuwa last year part 1.
Matiti ilikuwa kama mawe.
Iko kama mawe.
Daktari akakwambiaje?
Kaniambia iko stage 4.
Ulikuwa unakunywa dawa.
Hata saa hii natumia dawa.
Na sasa unasikia kitabu nikuombee.
Nasikia tofauti.
Mawe imeondoka.
Inaondoka sasa.
Imeondoka.
Imeondoka.
Cancer stage 4. Salimia mtu mwambie haijalishi iko level gani yako. Salimia mtu mwambie haijalishi, haijalishi. Haijalishi. Unajua ile power nimepewa na Mungu ni ya kuachilia tu. Brother, umeona mabadiliko? Nilikuombea lini? Simama tu. Ilikuwa lini? Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida gani? Shida yako ilikuwa nini?
Hii shida yangu hata nikifanya nini sifaulu.
Haufanikiwi. Nilikuombea lini?
Uliniambia kwetu kuna ng'ombe zinakufa.
Ng'ombe zinakufaga kwenu. Alafu tangu nikuombea unasikiaje?
Sasa unajua hata kitambo nikijaribu kuomba ilikuwa inashindikana, lakini sasa hata sasa naomba.
Huomba huko naomba. Na sasa unaomba. Na kukula sasa uko na appetite. Ulikuwa huna appetite.
Sikuwa nataka chakula.
Unasikia chakula, unasikia harufu mbaya.
Hata chakula ikipikwa nikiona hivi nasikia
Hiyo roho ilianza lini?
ni kitambo, tuseme sasa hivi niko na karibu mwaka.
Mwaka unaona chakula unasikia kwenda.
Sipendi chakula kabisa.
Sasa tangu nikuombea unasikiaje sasa?
Sasa hata nasikia nimefunguka.
Umefunguka, unakula sasa unatamani chakula.
Sasa nakula.
Unakula. Sahani unaongezewa.
Sasa nakula vizuri.
Salimia mtu mwambie change. Hiyo ndio tunataka. Mimi si hata usigaragare, hata usije ukigaragara. Hata ukisikia utaanguka jishikilie kwa kikigi. Ukatae kuanguka, ukatae tu. Lakini kile niko na haja naye ni utofauti. Utofauti. Kama huyu nikimwombea, huyu ulikuwa na shida gani huyu? Huyu.
Shida yako ilikuwa nini? Shida yako ilikuwa nini?
Kuja hapa nikiumwa na kifua.
Ulikuwa unaumwa na kifua kama asthma. Eh? Ilianza lini?
Kuanzia mwezi wa pili.
Na shida hiyo ingine ilikuwa nini?
Hiyo ingine ilikuwa masikio, ilikuwa inafungana.
Masikio yako huko unasikia. Sasa unasikia tangu nikuombee.
Sasa niko sawa kabisa.
Alafu Mungu ananiambia utakuja kupata kazi kwa kampuni. Kwani ulifanya kazi kwa kampuni?
Nilikuwa nafanya kwa kampuni.
Kampuni gani?
Mining and petroleum.
Mining?
And petroleum.
Hiyo ni Kisugu ama ni nini? Mining and petroleum. Oh, mining, mine. Oh, wapi?
Hapa hivi.
Upper Hill. Naona kampuni ingine itakuitia kazi. Kuna kampuni ingine utapata kazi.
Amen.
Na ukipata kazi usiondoke kwa madhabahu. Ni kwa sababu kwenu watu kukutana ni shida. Watu wanachukiana. Kila mtu ametawanywa kivyake. Hata mkipanga mkutane kuna roho inawatawanya.
Ni hivyo.
Lakini sasa Mungu ananiambia atawabariki na atawapea upendo. Maana kuna mtu alisema ya kwamba hata wafanye nini huyu mama hata kulia wasichana. Ni mtu aliingilia kati, lakini kuanzia leo imeondoka. In Jesus name.
Amen.
Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Kile unahitajika ni kuchukua hatua ya imani. Sema amen. Na tena ninataka nikufundishe kitu kimoja. Wewe umekuja na wewe unayenitazama. Wachana na watu watasema nini. Wacha madhabahu yako. Madhabahu yako. Madhabahu yako. Balak aliambia Balaamu, nilaanie Waisraeli, akamwambia siwezi walaani. Kwanza jenga madhabahu 7. Weke kila madhabahu ng'ombe na kondoo. Deliverance sio tu kuanguka, ni upate kitu ya kufikia hiyo. Hii akamwambia weka madhabahu. Madhabahu ni ya nini? Ni apate uwezo wa kuongea. Madhabahu naye aende akatafute Mungu, akatafute position ya kulaani. Ukiangalia mimi nimeona na nimepata ufunuo. Kuna watu wanatafuta mali kwa maombi, ile hali hata pesa utajiri haipatikanagi kwa maombi. Ni action. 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 Nitabariki kazi ya mikono yako. Si ni hii, si ni jasho yangu hii. Si ni jasho yangu. Hii ni jasho yangu. Na niko na haki ya kusema hii madhabahu nimetoa kwa ajili ya roli yangu ya crusade. Ukienda kwa madhabahu una kama hao watu sasa wanaponywa kansa, wanapaswa walete cement ya kujengea Mungu pale. Wale wamepona asthma walete sadaka ya madhabahu, waende pale wajitetee. Mungu umefanya nini? Nataka hii ingine, ili ile roho wawe na roho iliyo na nguvu. Hata mtu akijaribu kukulaani hataweza kwa sababu ya madhabahu yako. Nisikilize, deliverance. Wakati utaelewa deliverance ni nini, utakombolewa. Haipatikanagi kwa urahisi. Hata mimi naweza kuambia 1 2 3, nilitoa 1000 ikaniuma, nikatoa 10 ikaniuma, mpaka sasa niko na tamani nitoe nyingi. Nikaambia Mungu nataka kutoka kwa 10,000 nitoe laki. Nikang'ang'ana naye, unaona nyuma yangu kazi ile inafanyika, utaona mbele yangu kazi ile inaenda kufanyika. Ukiangalia kwa shamba kama sasa niko na mboga itauzwa mwezi wa pili mwisho. Wewe unanunuaga mboga mwezi wa pili mwisho, unione kado, unione kado. Madhabahu hii nikachochea madhabahu yangu, nikajenga nyumbani nyumba ya mawe. Sio rahisi. Kuinua mikono hakutakusaidia. Dada, kuinua mikono hakutakusaidia, lakini utakuja hapa utaanza kuona already umeingia. Na nikaambia watu please, mimi usiniambie nikuombee uende Saudi Arabia. Mimi sikuombei. Mimi siombi. Mimi siombi. Nchi unaenda kuteseka siombi. Kama utaenda wakukubali nitakuombea. Lakini kama nchi utaenda ukataliwe sitakuombea. Nitapeana roho Ya kwenda nchi ambayo utakaa na amani. Nitapeana roho ya kwenda kule baraka zako ziko. Salimia mtu kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo roho yako itapata nguvu ya kwenda kule utabarikiwa. Roho yako haitakubali kwenda kule utakapoteseka. Sema amen. Roho yako ipate nguvu, ipate nguvu roho yako. Hata msichana wangu nimewambia sitakubali upande ndege uende nchi ambayo haukuji na baraka. Mtoto wangu nitamweka kwa ndege atakapoenda apate baraka kule ataenda. Na hiyo nimeanza kupigana mimi vita. Msichana wangu nilimsomesha clearing and forwarding, nikamsomesha mimi, nikamsomesha mimi. Kwa hivyo sitakubali kuona akihangaika nikiwa na power. Nitamtuma. Kama Ghana hakuna baraka, namtoa. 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 Na usikie hii, namtoa. Na sitakubali watoto wangu wapitie kwa mikono yangu wakateseke. Salimia mtu mwambie kuteseka hautateseka tena. Ati anaapa juu yako anasema ati sijui. Mimi nilikwambia kwamba kulala na wewe sio shida, naweza kukuacha. Jinga. Shida ukiwa watumishi wa Bwana hapa ati kwa sababu sijui naenda kisema alia. So what? So what? So what? Wacha baba yangu, wacha tu. Hakuna mtu atazima moto wa Bwana. Mlibeba mke wangu nikanyamaza. Mkaona mimi ni mjinga. Hii mafuta itawapeleka kabla niende. Haki ya Mungu itawapeleka. Na hiyo nimeapa kwa madhabahu, haki itawapeleka. Siwezi fanya kazi ya Mungu na niende jioni nikalie. Watumishi wa Mungu wameshambuliwa sana. Ni vile siwezi tafuta bunduki. Ni vile siwezi. Lakini utafunga kinywa ama uende. Utafunga kinywa, kazi ya Mungu itaendelea. Na wale watumishi wa Mungu mmeanguka, amka. Wake up. Wake up. Wacha kutisha ukitishwa. Tulizana kwani sisi tulizaliwa na nani? Tulizaliwa na nani? Mimi hata mama yangu siwezi muuliza baba. Usizimwe na mtu ati ukufia hapo. Wake up. Just wake up. Kazi ya Mungu ni nyingi. Watu wanakufa na kansa stage 4. Ama niing'oe kwa huyu nikutumie. Ama niing'oe kwa huyu nikutumie. Hamtatisha watu wa Mungu tena. Either uende ama unyamaze. Salimia mtu mwambie kimewaka. Salimia mtu mwambie kimewaka. Salimia mtu mwambie kimewaka. Territory yako wewe utakuwa simba, simba, simba. Salimia mtu mwambie habari yako simba. Mwana wa simba ni simba. Yes. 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 Ati mlango inafungwa. Mape wasikuzima na huko mapita tukuja wakisema sijui nini, sijui hii bwana yake sijui. Mwambie kwenda. Shati wa big mokanye. Look down like a thief. Look down. Wacha nikwambie, tutaenda crusade hapo hapo waliongea. Kwanza tutaenda Kayole kuchokosa hapo hapo. Niwaambie ni mimi nimekuja hapo na waokoke. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Mwambie mwaka huu sio wa kupembelezana. Salimia mtu mwambie mwaka huu ni mwaka wa kuachana. Salimia mtu mwambie mwaka huu ni mwaka wa kuachana na wajinga na wale watu ambao hawana faida kwa anga yako katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama, kama kuna roho inakurudisha nyuma kwa Kuanzia leo na kutenganisha nayo katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, kuanzia leo. Kuitwa sweetheart sio shida. Tuna shida ukiumwa na heartburn alikuacha, atakuja mwingine. Kwenda. Wewe ambaye hauna msaada wangu, wewe ondoka. Toka kwa gari yangu, toka. Toka. Wewe hauna msaada, toka. Kwa nyumba yangu, toka katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, hata wakuroge, hata wakulaani, toka, mwambie toka. Hata kanisani kama hauna msaada wako, wewe toka katika jina la Yesu. Kama mtu hana msaada wako, mwaka huu mnaachana katika jina la Yesu. Inua mkono wako useme, Bwana Yesu, nipatie watu wenye msaada. Ya. Nitatangaza wakati naingia kwa soko kuoa, naoa. Na nataka mtu amesoma atakaye chokora kompyuta. Kwenda. Utaona wakati tatangaza harusi, kanisa itakuwa nusu. Wataenda, utaona, si utaona, si utaona, we si utaona, si hata nilisikia mjinga mwingine alienda nyumbani ati akaambia my brother ati kwangu kulikuwa kwake. Nikamwambia fungulia ubwa. Fungulia ubwa. Sema amen. Salimia mtu mwambie sio mwaka wa kutishwa. Ni mwaka wa kwenda kwa baraka zako. Aya. Ni Apostle Lawrence. Na tuko online. Na harusi yangu itabebwa na Lexus. Na hakuna kuweka WhatsApp group. Niko na ng'ombe Kajiado. Niko na kondoo kule Kajiado. Niko na zingine kule Vasha. Kiangalia huko Juja, siwezi kosa. Tutaweka tu pick up. Wakisema ng'ombe tupeleke, si ni sawa? Si tunaoaga vile wale watasema. Na sijui kama nikiwa wa Mchina kwao kuna mimi hata sijui. Mungu awabariki na awainue. Salimia mtu mwambie umepona already. Si hata unaona mama wa kansa imeondoka. Mama wa kansa mimi najenga choo hapa. Si unitafutie hata kama ni 100,000 tu. Hata kama ni 100,000 tu. Kwa sababu sasa unajua kansa ni bei ya juu sana kutreat. Unitafutie. Kuna msichana hapa niliinua akaenda nchi ya Warabuni. Nimeshukuru Mungu kwa sababu amekamata eka 3. Amenunua eka 3 Kitui hapo. 3. Na aliitwa Malaya. Sasa nataka apenye Canada ama nchi nyingine. Tena aje ajenge estate. Salimia mtu mwambie ni plan. My brother, utaona Mungu. Haya. Kwani utajenga kwenu. Kwenu na ujenge Nairobi. So salimia mtu mwambie kuanzia leo. Hiyo roho masikia iko juu. Inakusumbua. Itaanguka. Leo mtu ajiombee aseme Bwana Yesu niko hapa na leo ni siku ya mategano katikati yangu na taabu, katikati yangu na magonjwa, katikati yangu na laana, katikati yangu na wale ambao wananiongea mabaya, katikati yangu na wachawi, hata wale waliotamka kuisha kwangu. Kuanzia leo kwa midomo yao ninajitoa. Sema amen. Salimia mtu mwambie hakuna uoga. Tunaenda Uganda, tunaenda Tanzania, tunaenda Amerika, tunaenda South Africa. Sema amen. Salimia mtu mwambie chaguo ni lako. Mimi usilete kichwa yako hapa ati nikuombee uende kwa nchi ambayo ya kusumbuka. You not a slave. Ambia watu kichwa takuwa nikiekelea mtu ukisema Saudi Arabia kwanza nasikiza anga. Nasikiza anga.
Tunasikiza anga. Ala ni masaa ya kuamka. Masaa ya kuamka. Yule alikuona jana, akikuona kesho aone mabadiliko. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Kukombolewa ni kupata mafanikio. Yes. Simama na miguu yako kuja hapa. Simama na miguu yako kuja hapa. Simama na miguu yako kuja hapa. Tufanye ibada. Simama na miguu yako. Kuja hapa tufanye ibada. Usiogope. Na nimekuambia ukisikia kama utaanguka, kwa maana unaogopa kuanguka, jishikilie kikigi. Lakini kufanikiwa, utafanikiwa. Utafanikiwa. Sister wa Uganda, nyumba imemalizika. Naongea na wewe, ulikuwa na mtoto mgonjwa. Mama yako ako na mjengo. Eh?
Ndiyo.
Anacheka wapi?
Kampala.
Imeisha.
Lakini siku hizi vitu zinamnyonga.
Usiku. Kwa maana nimeona nyumba mpya. Ananyongwa usiku na vitu.
Hata jana alitoka kwa nyumba kwa sister yangu.
Kwa sababu ananyongewa kwa hiyo nyumba.
Vitu zinakuja zikimnyonga, zinamuuliza kwa nini ulijenga na ukaingia aje?
Okay, leo nitaenda huko. Nitalala Uganda. Wewe mchawi utajua hujui. Saidia yeye. Sogea tu hapa tuabudu Bwana. Praise. Praise. Leo Baba nimeona mkono wako.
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 Leo Baba nimeona ni wewe Baba.
Leo Baba nimeona mkono wako.
Sogea hapa. Mkono wako. Leo Baba nimeona wewe waweza.
Leo Baba nimeona mkono wako.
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 Leo Baba nikuone wewe ni Baba.
Leo Baba nimeona mkono wako.
Leo Baba nasikia wewe waweza.
Leo Baba nimeona mkono wako.
Leo Baba nasikia wewe waweza.
Leo Baba nimeona mkono wako.
Weka mikono yako juu, piga makofi yako. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
uinuliwe, maisha ni safari. Uinuliwe Bwana wa mabwana, yeye.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe, naomba msaada. Uinuliwe, umetenda mema. Yeye.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe, hapa nimesimama. Uinuliwe na huko ninakwenda. Yeye.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Oh Bwana wa uinuliwe, mimi nitajenga. Uinuliwe Bwana wa mabwana. Yeye.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Weka mikono. Uinuliwe, hapa nimesimama. Uinuliwe Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Uinuliwe, umetenda mema.
Winuliwe, nataka mabadiliko. Winuliwe Bwana wa mabwana. Iye.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Oh Bwana wa Aya. We umetenda. Winuliwe, mimi nakurukia. Winuliwe Bwana wa mabwana.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema,
Umetenda mema.
ametenda mema,
Umetenda daddy.
ametenda mema,
Umetenda daddy.
ametenda mema,
Umetenda daddy.
ametenda mema,
Uganda nitaenda.
ametenda mema,
Nitapanda ndege.
ametenda
We cheza. We cheza, kansa itaona. We cheza, tumbo itapona tu. Wachana na mganga kile anasema. Kayole nakuja crusade, Kayole. Maadui za Kayole, Kayole nakuja hapo. Nakuja hapo hata Bama. Nakuja Bama kuzicheza. Twende, wachana wao, wewe wachana wao, wewe fanya yako. Aya, wewe cheza tu, toa mtindo wako. Wale vijana Gen Z. Gen Z. Ah, Gen Z mko wapi? Gen Z. Gen Z. Sijui inafanywaje? Ah, Gen Z. Twende piga piga. Vijana wa rika yangu. Vijana wa rika yangu wako wapi? Ah, vijana wa rika yangu mko wapi nyinyi? Kumechamuka, kumechamuka. Ai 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 ai. We, utakobolewa tu. Hapo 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 hapo. We, sikiza vyombo tu vyombo. We, bama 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 bama. Ah, we, wacha mchezo wewe. Haya, haya, twende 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 kule Kitui. We Kitui. Wakamba mko wapi nyinyi Wakamba? Tingiza mabega yako. Toa mtindo yako. Toa mtindo yako. Toa mtindo yako. Toa mtindo yako. Weka shangwe na vigelegele.
Salimia mtu mwambie wewe wacha stress. Salimia mtu haifai mwambie wacha stress. Kama kasa imeenda hata yako itaenda. Wacha sasa. Hapa. Hapa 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 hapa. Hapa. Aya. Hapa hapa. Twende. Aya ya ya ya. Weka shangwe na vigelegele. Yes. Tingiza mabega yako. Mapepo na magonjwa iondoke sasa. Fanya hivi. Hapo hapo Amerika nakuja. Nakuja na timu yangu ya wimbo. Weka shangwe na vigelegele. Inua mikono yako mwambie Jehova sasa. Ingia kwa maombi mwambie Jehova sasa. Yesu uzima wa milele, ni wangu ni wa uzima wa milele, ni wangu ni wa uzima wa milele. Yesu ni mwendete wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni mwendete wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni mwendete uzima milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Bwana Yesu wewe wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Naenda kwake uzima milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima
wa milele. Ni wa uzima, wa uzima Ni wa milele.
milele. Wa milele.
Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Ni wa milele. Wa milele. Ingia kwa maombi, umwambie Jehova sasa, nimesikia wakishuhudia kuponywa kansa. Oh, riba kashara baba. Naomba kibali chako Jehova, nisaidie Bwana nikapenye. Maadui wameongea, na wewe ongea kwa anga yako. Mwambie Jehova, I know wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Daddy, nisaidie kuvuka na kwenda, uniondolee. Oh yes Lord, King of King. Ambia Bwana akukomboe sasa. Rekashadabadadadadada. Kombolewa, kombolewa. Oh yes Lord, kombolewa. Akafike, akafike. Oh yes Lord, akafike. Rimakatara baba baba. Lelelelelelele. Akafike. Riakasha la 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 la. Lelelelelele. Jehova, komboa kila mizimu, toa
Hiyo mizimu, toa mizimu, toa mizimu, toa hiyo mizimu. Leka shadala lelelelele, inaondoka. Inua mikono uombe tu, kila mizimu iondoke kwa jina la Yesu. Come out devil, come out Satan, in the name of Jesus. Naachilia, naachilia ukombozi, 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 ukombozi. Kansa, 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 toka kansa, toka kansa, stage 4, reka la la la, kansa, hauna uwezo, hautakuwa huyu kansa. Inua mikono yako, rema mama mama, mama nanyongwa, naachilia kule Uganda, naachilia moto, moto wa baba, moto wa dadi, lelelelele, toa kansa, leta baba, naondoa kansa, toa kansa, toa hii kansa, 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 toa kansa kwa matiti in the mighty name of Jesus. Toa, toa hii uchawi, toa hii uchawi, toa hii uchawi, reka la baba, come out devil, come out Satan, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Naondoa kila roho ya kukufunga, kila roho rema mama mama, I pray, toa, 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 wacha toe, wacha toe kila madhabahu iliyokufunga, kila madhabahu naibomoa leo. Toa, toa madhabahu hii, toa hii madhabahu, toa hii madhabahu, toa hii madhabahu ya uchawi, ya anti, toa, toa, na achilia moto, mama yake hata nyongwa tena. Yeah. Toa, toa haraka, toa kila roho tunatoa, toa, toa yote kule Uganda, toa mama yake, namkomboa, namkomboa. Fire, fire is on you, fire is on your kingdom, fire is on your kingdom. Toa picha zile mliweka, toa roho ya kunyonga mama yake, roho ya kuua watoto, come out devil, in the name of Jesus. Leo hautawachwa ndani, toka, mwambie atoke aliyekukamata, mwambie atoke, na achilia moto, madhabahu iliyokufunga na ibomoa. Shakatarababa, come out, toa, toa hii, toa hii, toa hii, toa hii, toa kiapo, toa hii kiapo, toa hii kiapo, toa hii kiapo, mlinyoa nywele, toa hii kiapo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako uombe, umwambie Jehova, ninaondoka. Yekalalalala, nini hii mumeshika? Nini hii mumeshika? Achilia mali yake, achilia, achilia. Kimbia uende kuzimu, kimbia, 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 kimbia. Nakomboa watu sasa. Inua mikono yako. Kama kuna madhabahu, kuna watu walinena, wakanena, wakikulaani, anza kuwalaani, anza kuwalaani, anza kuwalaani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maneno iliyonenwa na anti na shosho aliyekufa, in the name of Jesus. Siara ni ungekimbia hapo ugeuze. In the name of Jesus. Toa kifungo kwa mikono. Kila mtu ainue mikono yake. Kuna vifungo ziliwekwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila kifungo kiliwekwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila kifungo uliwekewa, anza kumwambia Bwana, ninaondoka kwa kila kifungo. In the name of Jesus. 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 Navunja kila mikataba ya kutokuolewa. Boromoka, boromoka, boromoka. Mikataba ya kutokuolewa. Boromoka, boromoka, boromoka. Mikataba ya kutokuolewa. Boromoka, boromoka. Mikataba yote waliweka ya kutokuolewa, ya kutokuoa, boromoka. Maroho za makaburi, maroho za makaburi, maroho za makaburi. Reka shala baba, lelelelele. Inua mikono yako, maroho zote zinaongea kushindwa kwako zinaondoka. Na achilia visa, na achilia visa. Walioshikilia visa yako waachilie sasa, waachilie kazi, waachilie nyumba, waachilie biashara. Inua mikono yako, wanaachilia. Omba, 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 inaondoka kila mizimu. I break you now in the name of Jesus. I break you now. Every demonic attack in the name of Jesus. Walionena hautaendelea, anza kunena kushindwa kwao. Walionena kifo kinaondoka leo, kinaondoka leo, kinaondoka leo, kinaondoka leo, Kinaondoka leo, kinaondoka leo. Ninang'oa kila mizimu mlioweka. Toa mizimu, toa hiyo mizimu, toa hiyo mizimu. Inueni mikono, inaondoka. Kifungo kilifunga mikono yake, ndoa yake naiondoa, naing'oa. Safiri baharini, safiri baharini. Roho yake iko wapi? Roho yako iko wapi? Ogelea, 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 ogelea. Wacha ogelee, wacha ogelee, wacha ogelee, wacha ogelee, wacha ogelee, wacha ogelee. Siuvuke. Ogelea, toka baharini. Uliwekwa baharini, toka baharini. Uliwekwa makaburini na kutoa makaburini. Come, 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 come. Come, miracle working power. Kuna watu natoa makaburini, kuna watu natoa kule walifungwa. Toka, ogelea, ogelea, ogelea. Roho yangu inakuita, ogelea haraka, ogelea haraka. Kimbia, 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 kimbia. Achilia mali yao, achilia mali yao, achilia mali yao, achilia mali, achilia mali. Inueni mikono, mali inaachiliwa. Achilia, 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 unaachilia. Toa, toa. Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Mko ngapi ndani? Eh? Roho yake mlishika, mkaweka kaburini na kung'oa. Kimbia kuzimu, kimbia kuzimu. 1 2, in the name of you are free. Achilia. Eh? Mnamnyonga, mnamnyongaga. Eh? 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 Mliingilia wapi? Mliingilia wapi? Wapi mliingilia? Come out. Popote unatazama, huyu ni mtu ameshikwa, wanasema ni jeshi. Come out. Na kukoboa na maneno na uchawi na uaguzi. Kuanzia leo, kile waliweka ndani ya spirit yako nimeing'oa, iende kuzimu. 1 2, you are free. Roho yako naita kwa mali zako. Safiri, roho yako isafiri kwa baraka zako. Nimekutaganisha na maroho za maneno ya watu. Nimeweka malaika wa kusikia usiku na mchana. Naachilia mali yako ukajenge na ukapanuke. Laana nimeing'oa katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako nikuombee. Popote ulipo, inua mikono yako nikuombee. Najua unaweza ona, nasikia mama amesema cancer stage 4. Sogea hapa. Sogea hapa nikiombea wale. Sogea hapa. Wasichana sogeeni hapa. Mtaenda nchi mingi. Hiyo nchi ulienda ukashindwa, ile na kutuma utaenda ukuje na mali. Sasa roho yako sogea tu hapa. Sogea tu hapa. Utasimama kwa niaba hata ya mama yako na baba yako. Inua mikono yako. Kanisa inua mikono. Wale wako nyumbani inua mikono yako. Wacha tu. Inua mikono yako tu. Wacha niwaombee tu, hata unaweza funga vyombo. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea wagonjwa hawa. Roho yote iliwekwa kwao na ilaani katika jina la Yesu. Magonjwa na ilaani, kesarani na ilaani, chochote waliweka kuanzia leo, hawa watu sio wakulaaniwa tena. Ninaachilia baraka katika jina la Yesu. Naachilia baraka juu yao. Naachilia baraka. Nipatie chupa nyingine hapa. Acha kushika mtoto pastor. Acha ndiye anapaswa ashike. Naachilia, inua mikono yako mama, nikuregeshee vitu zako. Naachilia baraka katika jina la Yesu. Hiyo ni baraka. Sogea hapa, sogea hapa, hapo kuna kompyuta. Naachilia biashara yako. Chukua biashara yako. Chukua, mimi ni nabii. Pokea katika jina la Yesu. Pokea gari yako na vitu zako in the name of Jesus. Kuna mama pale hajapata. Pokea baraka yako katika jina la Yesu. Kule ulishindwa hutashindwa dada. Hiyo ni dawa, dawa. Hawatanyongwa tena. Receive that word in the name of Jesus. Basi inua mikono yako hapo. Baba ni asante. Watu wa mfalme wametutazama Bwana. Mambo ni mengi Bwana, maadui wanaongea. Naomba Bwana ukaongee kwa niaba yao. Wale ambao walishindwa na maadui, kuanzia leo nimewafungulia mlango. Roho ya kugonjeka hauna uwezo. Kansa, kansa, TB, ukimwi, leukemia, come out. Come out.
Mtu toka, toka katika jina la Yesu. Roho ya kunyongwa usiku na ndoto mbaya, come out in the name of Jesus. Nimeachilia kushinda kwako na ubarikiwe in the name of Jesus. Wale wakitaka kuokoka, weka mkono yako mmoja kwa kifua, ingine inua juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo, shetani na kazi yako nimekuacha, nimeenda kutumikia Yesu maisha yangu yote, na kuanzia leo usinifuate, mimi ni wa Yesu. Inueni mikono yenu. Baba, ni asante kwa watu hawa wameokoka dunia mzima. Navunja mijengo iliyojengwa ya maneno ya kifamilia ya kushindwa. Kuanzia leo ujenge mjengo upya ndani yao, na kuanzia leo nimewakomboa in the name of Jesus. Sema amen. Kuanzia leo tafuta kanisa inayoabudu kwa roho na kweli, na zaidi ya yote shika sadaka yako sasa. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, nikuombee. Wewe ambaye hauna kazi, kazi utaenda kupata. Ukombozi ukipatikana, njia inafunguka. Bwana akaniambia milango ya ndege, Bwana akaniambia milango ya biashara, na umesikia vile watu wamesema. Bwana amewabariki na amewainua. Inua sadaka yako juu na fungu lako la kumi inua juu. Baba, ni asanti kwa wema wako na fadhili zako. Naombea hizi sadaka Bwana usipokee kwa yale watu wasi wa kushindwa, kwa yale wakitafuta wapate Bwana, wakienda kazi kesho wasirudi mikono mitupu. Zaidi ya yote uwalinde na ataki zote za shetani, ajali uwaondolee in Jesus name. Sema amen. Weka sadaka yako hapo, inua mikono yako sasa. Baba, ni asanti kwa watu hawa Bwana, wale wote wamehudhuria ibada kwa online na wale wote wameingia kanisani na wale wako manyumbani Bwana, naomba uwabariki na uwainue. Na kuanzia leo nimewazingira kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo wasiote ndoto baya, zile ndoto mzuri waliota zizaliwe, zile baya zikufe in Jesus name. Sema amen. Inua mikono yako. The grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Hebu shika mtu mkono, msalimie, mwambie kuanzia leo. Salimia mtu tu, tafuta mtu msalimie, mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, wewe ni wa kushinda kila vita, wewe ni wa kushinda kila jaribu. Na kuanzia leo, kama huku na kazi, kesho upate kazi. Receive that word. The grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit with us now and forevermore. Amen. Mungu wa uzima awabariki. Tuonane panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Wale wa mlima nikwambia ni wewe. Wewe usiambie pastor, ni wewe. Pande mlimani ukatafute Mungu. Mungu wa uzima awabariki na ninawapenda sana. Karibuni Jumapili na mtafute wale wagonjwa. Umesikia magonjwa, kansa, Mungu ameleta, ame upgrade spirit. Watu wanapona kila aina ya magonjwa. Wengine wamejaribu kwenda nchi za nje. Sisemi hakuna Mungu ako, lakini usiache Mungu hapo karibu na wewe ugharimike sana. Basi njoo na huyo mgonjwa wa kansa, njoo na huyo mgonjwa wa sukari, njoo na Mungu wa uzima atakubariki. Niseme nini? Mungu wa uzima awainue. Shalom, shalom, shalom. Na basi nisahau kusema, ukienda pale kwa YouTube, Jesus Signs and Wonders, Facebook, Jesus Signs and Wonders, TikTok, Apostle Lawrence 254, the best TV in Africa. God bless you. Yeah, tunafungua television very soon. Salimia mtu muulize umesikiaje leo? Hata usikii kwenda. God bless you.